Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa VOT Media. Mimi naitwa Allen Sniper. Leo tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili vitu fulani fulani vya ambavyo vinawahusu vijana. Unafahamu, vijana ndio taifa la kesho, vijana ndio watu ambao wanategemea, kwa sababu asilimia au 70 ya vijana wengi Tanzania ndio ambao wanategemewa kuja kuwa viongozi wa kesho. Kwa hiyo kijana kama kijana, ya kupasa ujitambue. Na leo hapa ndani niko na wageni hapa ndani leo tutakwenda kuzungumza mambo tofauti tofauti ambayo yanawahusu, yanatuhusu. Sije nikajitoa jamani mkasema huyu naye si kijana, mimi bado kijana. Yanatuhusu sisi vijana, na kikubwa ni kijana ya kupasa utambue thamani yako. Niko na Pastor Mary kutokea pale TAG Msasani, Dar es Salaam. Tutakwenda kuzungumza naye kirefu zaidi. Niko pia na Madam Happy, naye pia tutamsikia yale ambayo anahitaji kushare na sisi kama vijana. Kwanza karibuni sana.
Asante.
Asante.
Kwema kabisa ni.
Kwema. Yeah.
Madam Wepi mzima?
Niko poa kabisa.
Karibu sana VOT.
Asante.
Asante sana kwa kutembelea, ukipata nafasi mara moja moja kama hivi.
Mm.
Ya C Media tuko vizuri, tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Shukrani.
Madam, kwanza ningependa watu wakufahamu, tuanzie hapo.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Mary Fredrick Bashumika, ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, lakini naishi Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu.
Okay.
Niko pale Msasani TAG, mchungaji wangu kiongozi anaitwa Pascal Danford Mande. Mbali na hivyo, mimi ni missionary pia.
Okay. Sawa sawa, hongera sana.
Nimekuja hapa Mwanza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilikuwa nafanya semina pale VLC kwa Pastor Mkumbo, lakini nimemaliza Jumapili.
Okay.
Sasa hivi nimeanza hapo BMCC kwa Bishop Mbuke. Napenda kukaribisha watu wote, karibu mje msikie neno la Mungu.
Mm.
Wow.
Kwa hiyo vijana wote wanakaribishwa, hata watu wazima.
Nafurahi. Yes, hata watu wazima wanakaribishwa kwa sababu ni semina watu wote.
Okay.
Okay.
Lakini I'm so happy, studio ni nzuri kwa wale ambao hawajafika wanaweza kufika. Sijaingia studio nyingi, lakini naweza kusema at least ukiwa unasema studio ambazo kidogo zinapumua. Maana kuna studio zingine siku hizi unakuta kimixa hicho na mambo fulani kidogo. Kwa ukisema zinazopumua basi hii nayo inapumua, ni nzuri sana. Hongereni kwa studio nzuri. Jamani, watu mje kwenye studio ya VOT.
Asante sana. Asante sana kwa kuwa Madam Wepi yupo, mkurugenzi wetu, maua yake anayapokea mwenyewe. Unajua anasema mpe mtu maua yake akiwa hai. Uzuri ni kwamba anayasikia.
Kwa hiyo tuko na bosi hapa.
Tuko na boss kubwa hapa, sio mbaya.
Wow.
Twende moja kwa moja kwenye mada. Kwanza tuanzie, ningependa pia kufahamu semina ambayo umekuja kuifanya ndio hii semina ambayo inahusiana na yale masomo yako ambayo unayatoa ya kijana tambua thamani yako.
Semina ni ya kanisa zima, ila huwa ninatoa siku moja ya vijana kuzungumza nao, kwa sababu kijana anaendelea, yani bado ana season kubwa mbele, mtu mzima anashuka kwenda chini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunategemea sana vijana kubadilisha makanisa, ulimwengu, maendeleo, kwa kila kitu tunategemea kijana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi huwa nina project ya kijana ambayo nasema tambua thamani ya kijana.
Okay.
Mm.
Sometimes wanaenda shuleni. Kwa natamani kuona kijana ambaye si mjinga mjinga, kijana ambaye hata ukiwa unamtambulisha kwa watu au una wasiwasi kwamba huko nyuma watanipigia simu ashakamatwa yuko polisi, huko nyuma watanipigia simu kuna mtu kapigwa mimba, huko nyuma watanipigia simu kuna mume wa mtu kakamatwa naye.
Ndio.
Tunahitaji vijana ambaye ukimsema tu kijana fulani kila mtu anasema yes.
Mm.
Okay. Sawa, na kutokana na mafundisho yako ambayo unayatoa, ni kijana yupi ambaye wewe unamtaka?
Kijana ambaye namtaka ni kijana ambaye Mungu anakaa ndani yake. Biblia inasema tukishika neno la Mungu na tukampenda, Utatu Mtakatifu utafanya makazi ndani yetu.
Sawa sawa.
Mtu yeyote anapokuwa anatembea kama hajabeba kitu chochote hawezi kuogopa mwizi.
Sawa sawa.
Mm.
Kama hana kitu chochote anaweza kutembea tu kawaida kwa sababu hana kitu.
Mm.
Akisikia kuna mwizi ashtuki kwa sababu hana cha kuibiwa. Sio kama unanielewa.
Mm.
Lakini sasa kijana kama kijana anapaswa kubeba kitu ndani ambacho ndio kitazaa kilichobebwa nje.
Okay.
Kwa sasa tunakutana na kijana kama boksi, hatujui ndani kabeba nini. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu ama kama mzazi nahitaji kupanda vitu ndani yake ili akitembea asiwe empty. Na hata kama ndani yake kulikuwa na vitu vingine ambavyo ni matakataka vitoke viingie.
Mm.
Yaani akitembea anatembea na kitu. Akifika mahali Akianza kuongea watu wanasema yes, jamani, huyu kijana ametoka wapi? Umeona eh? Sio tu na vijana ambao ni empty. Yaani mtu ambaye yuko empty akikuta watu wanalewa, analewa.
Yeah.
Akikuta watu wanatafuta wanawake, anatafuta.
Okay.
Akikuta watu wanavuta sigara, anavuta, kwa sababu hakuna mahali yaani yuko empty. Kwa hiyo kila mtu anaweza kudasti chochote ndani yake. Sasa kijana kama huyo hawezi kumtumikia Mungu, hawezi kuwa na maisha ya baadaye. Hawezi kuwa mtu fulani hivi ambaye alikuja duniani kwa sababu.
Okay. Umezungumza sifa za kijana ambaye wewe unatamani unamtazamia au pia unatamani vijana wengi tungekuwa kwa design hiyo.
Namtazamia. Yeah.
Oh, tunamtengeneza vipi huyo kijana?
Huyu kijana tunamtengeneza kulingana na tunavyoona. Kijana ama mtoto wa kiume yeyote anahesabika kama mtawala.
Okay.
Biblia inasema Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Mwanaume ni mtawala, mwanamke ni msaidizi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamchukulia kijana kama mfalme na tunamchukulia mwanamke kama malkia.
Okay.
Lakini sasa nikijaribu kuangalia, nakutana na mfalme ambaye anapiga vibomu kwa binti, nakutana na mfalme ambaye anaomba vocha kwa msichana, nakutana na mfalme ambaye anatamani kuolewa na mtu mzima ili apate mtelemko, nakutana na mfalme fulani hivi anatamani mama kwa sababu ana gari aendeshe gari akatishie mabinti. Nashindwa kupata sana mfalme. Huyu mfalme vipi? Mfalme anaenda kupiga bomu kwa binti, akupe vocha, unamkopa pesa yake urudishi.
Noma sana.
Hapo sijapata mfalme, nakaa najiuliza, ngoja niende kwanza huko.
Okay.
Umeelewa? Lakini bado hata nikiangalia malkia
Wafalme inabidi mchungaji hapo inabidi ukazie, maana huenda kuna wafalme wengi na malkia wasiojitambua. Kwa hiyo
tuna wafalme wengi ambao yani sasa hivi ukiuliza vijana kwa nini hawaoi, anasema maisha ni magumu, lakini anakwambia wasichana hawajatulia.
Hata kazi hapo.
Lakini ukimwangalia huyo mfalme mwenyewe aliyesema msichana hajatulia, anataka kuapproach mama mtu mzima.
Okay.
Ukimuuliza ni kwa nini, anasema anajitambua. Sio kama anajitambua, yani unataka kwenda na mama mtu mzima kwa sababu anajitambua, tamaa. Kwa sababu nikimuuliza huyo kijana mwenyewe ana nini hicho ambacho anahitaji yule mama akilinde? Ana pesa, ana mali, ana elimu, kwa sababu bado yuko under age. Lakini anakwambia binti ajitambui. Ajitambueje sasa wakati bado hajafikia hiyo stage?
Okay.
Ina maana yeye kama ana akili atakuwa na mtu ambaye analingana naye. Hata kuwa ni mtu ambaye anapenda kulalia. Ndio maana leo unaona kuna wimbi kubwa, watu wanasema kuna mashoga. Chanzo chake ni tamaa na hawataki kufanya kazi. Unakuta kabisa kijana amesoma na degree yake moja mbili, kazi imegoma, anazunguka mtaani na vyeti vyake. Ah, mimi nina degree hapa, lakini hana hata 100. Mwisho wa siku anatongozwa. Weka vyeti vyako uvunguni, kalime nyanya upate pesa, kwa sababu kijana anatazamwa kwa akili na kwa pesa.
Okay.
Na kama ameokoka anatazama kwa Mungu aliye naye ndani. Hakuna kijana yote anayeangaliwa kwa kuvaa vizuri. Ukivaa vizuri, wasichana watapiga picha na wewe, kisha watakuweka Facebook. So utakuwa kama sanamu la kupigia picha. Mbali na hapo hauna kazi tena. Kwa leo tunaona vijana ambao wanaekaeka, wanashinda saluni, wanatengeneza uchebe kama wewe hapo mtangazaji. Yaani unamkuta kwenye dressing table anapambana na dada zake, anataka kuweka sijui nini, wako wanajibandika, wanajibandua, wanataka wamelemete.
Yeah.
Kijana hapaswi kumelemeta. Wa kiume anakomaa, ana ngozi fulani hivi ya kiume, ana sauti yake hivi ya kiume, ana
Sawa sawa.
Ndio.
miondoko yake hivi ya kiume, ana nguvu zake.
Si ndio? Wacha.
Yaani ukimwangalia unasema kweli huyu ni mfalme.
Yeah.
Kabisa.
Sasa mfalme yuko hivi amenyongea, anateleza, hawezi kuwa mfalme huyu. Yeah.
Okay, bwana mfalme, nadhani sifa zako umezijua hapa siku ya leo. Kijana anatakiwa uwe kijana fulani hivi wa kazi, kijana fulani ambaye umejipata. Okay, Madam Wepi, labda wewe kwa upande wako, tumeona mtumishi hapo amezungumza kwa hichi ambacho amekizungumza, nataka nisikilize pia comment yako wewe.
Mi nimempenda kwanza. Yaani kwa hiki anachokiongea, vijana wengi wakikipata atajua mimi niko eneo gani. Yaani kijana ni mfalme.
Yeah.
Kama kijana kafananishwa na mfalme, ina maana kuna mamlaka iko ndani yake. Kama utakuwa ni mtu ambaye unataka kuhudumiwa au kufanyiwa chochote na mwanamke, hawezi kuwa mfalme au kutumia ile mamlaka ambayo iko ndani yako. Kwa hiyo itabidi uwe chini. Sasa hiyo sio sifa ya mwanaume. Kwa hiyo mimi nimekupenda mtumishi. Kijana anatakiwa ajielewe. Ukimtazama kijana umuone kweli huyu kijana. Sio unamtazama kijana Unakuwa una mashaka naye, unawaza ni kijana, ni mtoto, ni mtu wa aina gani?
Mm.
Yaani haeleweki.
Sawa sawa.
Vijana wajielewe na thamani yao pia.
Okay. Mm.
Yeah.
Kijana, tambua thamani yako. Mtumishi, Madam Evi kakupenda, lakini pia najua hata vijana wanapata kitu. Na sasa hivi kumekuwa kuna hii hali imekuwa kubwa sana, inazungumzwa sehemu tofauti tofauti kutokana na mmomonyoko wa maadili na vitu kama hivyo. Sasa labda kupitia hichi ambacho tunakizungumza sasa hivi, watu wengine pia wamekuwa wakizungumza pointi ambayo tumefikia sasa hivi sio lawama atupiwe kijana, sio, unanielewa? Wengine wanasema kwamba lawama zinaanzia kule chini ambapo kijana ametokea, amekuzwa, wazazi, community aliyotokea na vitu kama hivyo, wale watu waliokuwa wanamzunguka.
Kwa wazazi.
Sasa au nataka pia nisikilize intake kutokea kwako. Unadhani ni kijana mwenyewe alaumiwe ama walaumiwe watu wa chini?
Kwa nini tunajaribu kupambana na vijana ili tupate wazazi ambao watazalisha vijana wazuri?
Mm. Okay.
Kwa hiyo makosa tunapaswa kuyakubali kwamba makosa yametoka kwa wazazi, kwa sababu sisi wa Afrika tunahitaji mtoto atuonyeshe nidhamu ya woga, hatuhitaji awe na uhalisia wake.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Yaani inaonekana mtoto akisema mimi sitaki hiki nataka hiki kama mkorofi. Sasa inabidi akubali. Kuna watoto wengine wanasoma lakini hicho kitu hakipendi, ila wazazi wake wanaforce iwe hivyo.
Mm.
Kwa hiyo watoto wa Kiafrika wengi hawana heshima, ila wana nidhamu ya woga.
Mm.
Ndio maana sura yake ya nyumbani sio ya shule, sio sura ya barabarani, sio ya kazini kwake.
Mm. Mm.
Ameshatengeneza script ya nyumbani. Akifika nyumbani labda mama ni mtumishi, basi anakaa kitumishi.
Sawa sawa. Mm.
Akienda shuleni anakaa mwalimu akaibia, sija kamshtaki nyumbani, anakaa hivi. Kwa hiyo ukija kumpata kwenye sura yake unaikosa. Kwa sababu mzazi unatakiwa umpe free.
Unaikosa.
Yeye aseme anachotaka. Hata akisema nataka kudance, hicho ndo anachokipenda.
Mm.
Yaani wewe unatakiwa umsikilize, umpe nafasi.
Mm. Mm.
Lakini pia utengeneze urafiki na yeye.
Okay.
Mfano, una mtoto ana miaka 18, 20.
Mm.
Bado wewe unajitoa akili kwamba hana mahusiano kwa sababu amekuonyesha kwamba mimi ni mtakatifu.
Mm.
Wewe utakuwa unapotea. Na hata kama ana mahusiano, unatakiwa ujue ana mahusiano na nani.
Mm.
Yeah.
Sasa unataka kusema kama kijana ana mahusiano na mtu mzima na haujui wa mtu mzima. Kwa hiyo unaweza kumpa nafasi kwamba umri wako ulipo unahitaji kujua marafiki zako. Na nitatamani waje nyumbani niwaone, yani nahitaji kujua rafiki yako. Sasa mimi kama mzazi ndio nataka kuangalia kwamba huyu rafiki yake aliyeshika naye urafiki ni mtu wa namna gani. Na kwa nini mimi nakazia kwa kijana wa kiume? Mtoto wa kike unaweza ukamlea tangu zero mpaka anafika university, unamwambia nahitaji umalize shule ndio upate familia. Akikutana na kijana siku moja, siku moja yule kijana ana uwezo wa kufuta ndoto zote.
Zile ndoto zote.
Sasa badala ya nini?
Akakutana na au akakutana na mfalme mmoja.
Ndio mamlaka tuliopewa jamani. Hiyo ni mamlaka.
Sasa kinachotokea, sisi watu wengi wamewekeza sana kwa watoto wa kike, lakini waangalie matunda yapo.
Mm. Mm.
Wanafanya kitchen party, wanazungumzia, wanafanya masemina, lakini bado ni zero.
Okay.
Lakini kijana mmoja anaweza kusababisha wasichana 10 wakasoma wakamaliza bila ujauzito. Akawapa promise tofauti tofauti. Yaani mimi hapa leo na wewe tupange kwamba tunatafuta kijana mmoja awawezeshe wasichana 10. Kila mtu amwepa ahadi kwamba bwana, ukimaliza chuo ndio tutaoana. Alafu wawe hawajuani au wasichana watasubiri.
Mm.
Ila mzazi akimwambia hivyo binti haipendi. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza zaidi kwenu, kwa sababu nyie ndio waharibifu.
Ndio.
Binti akiishi wakisema jamani tunataka wenye unene, wanaenda kufanya operation kwa sababu wao muangalie. Wakisema tunataka wenye maziwa, wanaenda kufanya operation ili wao muangalie. Chochote mnachokitaka wao wanafuata. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze sana kwenu na tunawategemea zaidi. Lakini kwa binti naye tunahitaji kuona malkia. Msichana wa kike ni dhahabu. Dhahabu inakaa mgodini, chini ya ardhi. Sasa hivi tumekuwa na dhahabu zinazotembea barabarani.
Wacha hiyo.
Dhahabu inaita ndio mnichimbe niko kona pale. Mnichimbe niko pale stendi. Dhahabu inatembea barabarani, haiwezi kuchimbwa. Lakini tumekuwa na mabinti wengi wenye maombi ya kuolewa. Tumekuwa na mabinti wengi wanaopenda sasa hivi. Yaani anakupenda. Anaweza kukununulia shati.
Yaani anajichimba mwenyewe.
Yaani anakupenda. Anaweza akatoa pesa yake akupe mahali wewe umuoe.
Mm. Okay.
Ananunua upendo. Kwa hiyo ukiisha ule upendo lazima apate shida.
Mm.
Binti popote pale ulipo, wewe unapendwa. Acha kielele cha kupenda. Hiyo haipo. Ukichukua kijana ambaye wewe umempenda utateseka sana. Kwa sababu yeye anatakiwa akupende. Acha kupenda, pesa zako kula, pendeza, tuliza mzuka.
Kabisa, kabisa.
Yaani ukipenda umeliwa.
Kabisa.
Sababu akishakujua unapenda, unakutapeli.
Mm.
Kutapeli wa kwanza na kutapeli wa pili na kutapeli wa tatu. Kinachotokea unavaa vazi la ukahaba. Hakuna mtu mfalme hawezi kukuoa. So binti anatakiwa kupendwa, atulie tu chini kule. Watatafuta magrebe, watatafuta mabaruti, watatafuta matochi, watatafuta dhahabu yenye thamani.
Ndio.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa sana.
Kwa hiyo anatakiwa ajielewe. Sio tu anavaa nguo kwa sababu ya kuwatega watu, avae kwa sababu anataka kupendeza.
Ndio.
Lakini tunataka kupata binti ambaye anaweza kufanya kazi, akasuka nywele zake, akavaa kiatu chake yeye. Sasa unakuta kiatu kanunua Juma, hiyo gauni kanunua James, saa ya mkononi ina Faustini, rasta anazo watu watano wametembea na yeye, yeye mwenyewe wa sita, mtu mmoja full package. Sasa inabidi anawasave ti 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 ti, anaomba 2000. Hiyo message moja inaenda kwa vijana 15. Wewe unasemaje? Ah, nimepata demu, demu mwenyewe poa sana. Anaomba shilingi ngapi? 2000.
2000 tu yani kitonga.
Kumbe hiyo 2000 hiyo imepigwa 15.
Yeah. Tuko wengi.
Sasa tunahitaji malkia ambaye anaweza yeye. Kwa sababu huwa naambia vijana, kama ukikuta binti ambaye hajiwezi usimchukue. Kwa sababu wewe sio Mungu, unaweza kupata ajali, unaweza kuondoka duniani. Itakuwaje? Unahitaji binti ambaye anaweza kufanya kazi, akavaa mwenyewe, akapendeza mwenyewe, akapata kulinga. Kwa sababu binti lazima alinge. Lakini binti sasa hivi akituma message moja yeye anatuma 15. Akiomba picha moja yeye anatuma 20. Binti anaweza kakaa hata asijibu message. Si lazima. Kama yule mtu anataka hiyo message amfuate amuongeleshe kwa mdomo. Sasa mabinti wanatakiwa kutengeneza CV za kupendeka na kuolewa, sio kuwafatafata vijana. Malkia huwa anatulia.
Bwana, madini haya hapa, madini kutokea ndani ya VOT Media. Nataka nisikilize pia take yako madam hapo kwa mabinti. Mabinti umezungumza ni watu ambao inatakiwa kwanza wajitambue pia, wajithamini kwamba wao ni mamalikia, wao ni dhahabu, si ndio?
Wanatakiwa kuchimbwa.
Anatakiwa sisi tunatakiwa tukawachimbe.
Mnatakiwa muwachimbe.
Haya. Kwa wewe hii imekaaje?
Hii imekaa vizuri. Yani hata ukiangalia zamani hata namna ilikuwa kwenda kuoa. Yani kijana anataka kuoa, wanaangalia, wanamfuatilia mtu yukoje na nini, lakini sasa hivi haiko hivyo.
Okay.
Yani vijana kama anavyosema pastor hapa, vijana wanatafuta dhahabu ambazo tayari zimekwisha kuchimbwa. Yani kwa sababu zimekwisha kuchimbwa, na yeye pia anasema yeye anaiweza. Umeona? Kwa hiyo anaokota pasipo kujua ni kitu gani kaokota. Hapa ameongea kwamba ukitembea na huyu na huyu na huyu unakuwa kama vile umevaa vazi. Hilo vazi wewe unaweza usilijue. Ila kwa sababu hulijui unajiona kawaida, inakuwa ni vazi ambalo hautapata mtu sahihi.
Sawa sawa.
Hautapata mtu sahihi. Kwa watu utakaopata ni ya aina yako ya wale kama ambavyo na wao waliochimba sana, yani waliochimba wakapata hivyo vya aina hiyo. Kwa hiyo na wewe pia utapata design hiyo ya watu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie mabinti. Mabinti wanapaswa kutulia.
Okay.
Mwanaume anaweza kutembea na mtu kwa, yani hata nyumba 5, sawa, ila mtu wa kike ukishaonekana labda ulichumbiwa na mtu fulani, ukaja kuchumbiwa na mtu mwingine, ukachumbiwa na mtu mwingine, hata yule ambaye Mungu alipanga ndio mtu wako sahihi anaweza asifike, kwa sababu anaangalia njia lamani zako zinavyozunguka, yani namna ambavyo ulivyo, anaona sio mtu sahihi, lakini kumbe alikuwa ni mtu wako. Ila kwa sababu umewahi wewe mwenyewe kupuyanga puyanga, unajikuta unakosa yote.
Sawa sawa.
Mabinti watulie ili wachimbwe.
Ndiyo. Pointi ambayo nimetoka nayo.
Subiria kuchimbwa.
Watavimba. Watatuvimbia. Okay, bwana, tunajifunza pia, hili ni darasa au sio bwana? Yes. Kama unavyoona hapa tuko na Pastor Mary anatupa madini hapa, na uzuri ni kwamba mada fulani hivi ya vijana. So sisi ni vijana bwana. Lazima tu tunapata mafundisho kama haya. Nirudi kwako Pastor. Na umegusa sehemu nyingi, lakini sasa hivi tuko mbali sana kwenye engo ya utandawazi na vitu kama hivyo, lakini pia Zama zimebadilika. Sasa hivi tuko kwenye karne ya 21. Dunia inakwenda kasi sana. Mambo yamebadilika. Mambo yani kuanzia mitazamo ya vijana na kila kitu kimekimbia spidi kubwa sana. Sasa unadhani kwa yani sijajua ni kitu gani ambacho tunaweza tukatengeneza huyu kijana ambaye sisi tunamtaka kutokana na ishu za teknolojia. Unaweza ukasema kwamba kijana fanya hivi, usifanye hivi, sawa, lakini sasa hivi teknolojia imekimbia sana na hatuwezi kuikwepa teknolojia, ila tunatakiwa tuendane nayo, lakini tunapoendana nayo ni namna gani tunaweza kuenda hii hali na kutokana na hii teknolojia ilivyokwenda kwa kasi?
Ni rahisi sana. Kabla sijaelezea, nataka kuuliza wewe umeoa?
Hapana, mimi bado sijaoa.
Una mchumba?
Eh?
Una mchumba? Mtangazaji anapata wasiwasi, swali litakalofuata litamshtua. Tuachane na hayo.
Okay.
Nilikuwa nakupasha kidogo.
Au tayari yuko kwenye kuwapima, kuwaandaa wale mabinti, ameshawaahidi kwamba
Kuna hii hatari ya kuoa tayari ana divorce kimya kimya, anaoa mati hivyo, mwisho wa siku atakosa. Usifanye hivyo.
Okay.
Sawa. Yeah. Ninachotaka kusema kama mtumishi wa Mungu, ulimwengu tulionao sasa hivi tunaendeshwa na nguvu.
Okay. Yeah.
So iwe nguvu ya giza ama ya Mungu.
Okay.
So kijana ambaye atakuwa anaendeshwa na nguvu ya giza atapotea. Kijana ambaye atakuwa anaendeshwa na nguvu ya Mungu ataweza, kwa sababu sisi ni maboksi ambao sasa nilikwambia tangu mwanzo kwamba Mungu akikaa ndani yako, yeye ndo anakucontrol sasa.
Okay.
Anakwambia pita hivi, anakwambia pita hivi, anakwambia pita hivi. Kwa hiyo vijana wampokee Yesu awe mwokozi wa maisha yao, waache kubabaisha. Kwa sababu sasa hivi pia tuna vijana waigizaji wengi, akipenda tu mdada mzuri anaimba, kijana anazamia kanisani, anaamua kuokoka.
Nakuja.
Akichekicheki namna hivi anasikia ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Anapiga tai kidogo, anaingia kwenye kwaya.
Ila vijana.
Umeona eh? Tatizo la mwanaume ni kitu kimoja, akipanga anataka kitu lazima akipate. Imekuwa yani lazima.
Mfalme.
Kwa hiyo na hususani kama anakitafuta kwa masilahi. Unajua mwanaume anayekupenda hawezi kukufuatilia sana na wala kuongeleshi sana, kwa sababu anajua utakuja.
Yeah.
Sio kama ndio. Ana haja kukwambia nina gari, nina nyumba, sina nini.
Mm.
Lakini yule anayekufuatilia tu kwa sababu ya maslahi yake, lazima kueleza ana simu, ana nini, shangazi yake yuko Marekani na nini, kwa sababu hautaviona, ila unaviona kwa kuongelesha. Ukishaviona amekupata, anakanyaga moto.
Ndio.
Kwa hiyo Kristo peke yake, yani kijana akiokoka kweli kweli, na hii lazima tuwe makini, iwe kwa mabinti iwe kwa vijana, utapeli ni mwingi sana. Lakini mwisho wa siku ngamia lazima zijichuje, si ndio?
Mm. Mm.
Lazima tuje samaki na nyoka. Kwa hiyo tunahitaji vijana ambao, kwa sababu ukisema nashinda haimaanishi umejificha.
Mm.
Ukisema eti mimi siwezi kutegwa na mtandao na huna smartphone, wewe ni muongo. Tunahitaji kuona una smartphone na unaweza kushinda miemko ya nini?
Mm.
Ya smartphone.
Smartphone.
Usikimbie.
Okay.
Yaani kitakachotuzidisha kwamba una nguvu, kukaa katikati ya hao na wewe ukatoka salama.
Mm.
Na unapambana.
Ndio.
Yes. Lakini ukisema sina pita huku, nitavaa dira, ndio nitembee barabarani labda wasini approach, si nitafanya nini? Labda unatakiwa kuwa vile ambavyo wengine wapo. Lakini nguvu iliyoko ndani ndio inatofautisha sasa kijana mwenye Mungu ndani na kijana ambaye hana Mungu.
Mm. Hana Mungu ndani.
Kwa hiyo vijana wote nawahamasisha waokoke. Usiokoke kwa sababu unataka kupata binti.
Mm.
Usiokoke kwa sababu unataka kupata kijana. Uokoke kwa sababu wewe unahitaji ulimwengu ujue duniani ulikuja kufanya nini. Mungu anapokuumba anakuleta full package. Mimi wanafundisha kwamba PhD, sijui diploma nini, zote unazimaliza tumboni mwa mama yako. So ukija huku kuna kitu umekuja nacho duniani ambacho unapaswa uonyeshe ulimwengu.
Mm.
Sasa unapokwenda shule, unapookoka, Mungu baadaye anakitoa nje. Watu wanajua wewe ni nani. Hakuna mtu amezaliwa kuja kwa ajili ya mapenzi. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kuja kwa ajili ya kuona, kuolewa.
Mm.
Biblia inasema ukioa ni neno la Mungu ni sawa.
Mm.
Ukiacha ni neno la Mungu pia ni sawa.
Ni sawa.
Ili mradi usiwake tamaa. So issue wewe ni nani duniani na umekuja kufanya nini? Hakuna mtu mtembezi alizaliwa akafa basi. Historia makaburini inakuwa fupi. Lazima uje na kutingisha kwa ulichonacho, akihitaji elimu. Kinahitaji wewe kutambua mimi ni nani. Mfano mimi nikikuuliza wewe, wewe ni nani?
Mm.
Wala sihitaji kwenda mbali. Kuna zaidi ya utangazaji.
Yeah, kweli.
Umeelewa?
Mm.
Kuna zaidi ya nini?
Ya utangazaji.
Ya utangazaji. Sasa mara zote tulikuwa tunategemea kwamba siku ukioa yule dada akija atakibusti kile kilichoko ndani. Lakini bahati mbaya unaweza ukachukua mtu ambaye amesizi hata ya juu.
Mm.
So wote mnatitia kwa pamoja.
Okay.
Tumeelewana? Na ndio maana tunawasihi sana kwamba jitahidi kufunga zipu zenu. Kwa sababu moja, ukiwa na kipawa ama na nyota, leo unavyolala na mwanamke anachukua kipawa chako. Anachukua, unaachiwa giza lililoko ndani mwake.
Mm. Mm.
Sasa mwisho wa siku ukiwa na wadada wengi, utakuja kupoteza hata sura, unazaa mtoto asiyekufanana. Unaanza kutafuta, sio anafanana na mjomba, kwa sababu umepoteza vitu vingi. Kwa hiyo mahusiano makubwa na kipawa na ule uhalisia uliopewa na Mungu vinahusiana sana na tendo la ndoa kabla ya wakati. Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu ana mambo mengi ya mizimu na nini.
Mm.
So automatically unafukuzwa kazi. Automatically ukiapproach hata mtu hakuna anayekuhitaji. Ukijiangalia kwenye kioo wewe ni yule yule, ndani umepokea nguvu mbovu. So mnatakiwa tuombee ili mtoke huko mlikotoka na mshone makufuli myaweke. Kwa sababu hata wewe unahitaji binti ambaye ni malkia mzuri, na wewe lazima uwe kijana mzuri.
Mm.
Sawa?
Sawa sawa.
Jinsi Biblia inasema hivi, atakupa wa kufanana na wewe. Sasa ukae ukijua kabisa kama wewe unafunua sketi kila Jumamosi, utapata anayefunuliwa kila Jumamosi ili mechi. Mungu aweze akachukua binti yake ambaye anajiheshimu akakupa wewe, atakuwa amekudhulumu.
Mm. Kabisa kabisa.
Lakini tatizo la kijana, anataka chezea wengi, afaende kutafuta aliyejituliza. Hawezi kumpata. Na kama alijituliza kimaandiko, ile nguvu ambayo ilitembea huko nyuma, ukishaoa inaanza kuplay part.
Mm.
Binti anaanza kutoka ndani ya ndoa wakati ushamuoa, kwa sababu kuna nguvu ulikuja nayo. Na kwa bahati nzuri ya kuwa mwazi upate watumishi wa kuombea. Tunaelewana?
Sana.
Tuko vizuri?
Madini yanaingia.
Kwa sababu unanunua binti, unanunua mwili wake mzima, unapotoa mali ni agano.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo unapompa pesa umejiconnect na madhabahu yake.
Okay.
Kisha mnaachana, kuna madhabahu pale. Na mwingine unampatia pesa unatembea naye, umejiconnect naye. The end of day una madhabahu za kutosha. Na kibaya zaidi katika zile, kama kuna binti ulimtoa bikira, hilo ni agano kabisa, umemwaga damu. Oh, yes. Kwa si rahisi.
Mm.
Na ukipata huyo binti lazima akengeuke baadaye, kwa sababu kuna kitu kinakufuatilia nyuma.
Mm.
Okay.
Ndio maana mimi nawasihi sana. Biblia inasema hivi, anayetembea na mke wa mtu amekufa, na anayetembea na mume wa mtu amekufa. Kama kuna nasaha unapaswa uipate kama wewe. Ukiona mwanamke yote ana mume wake, yaani wewe sema huyu ni mama yangu au ni dada yangu.
Amwogope.
Si unanielewa? Kwa sababu kifo kiko hapa.
Karibu sana.
Umenipata? Yes, kwa hatuhitaji wafu. Kwa kuna vijana wengi wafu wamechukua wake za watu, kuna wadada wengi wafu wamechukua waume za watu. Sasa wako na mavazi katika ulimwengu wa roho. So wanatembea. Haya, tunawasaidiaje? Akiingia kwenye ndoa, ile roho ya mume wa mtu aliyetembea naye before, akiingia lazima ije ku revenge. Lazima na yeye mume wake afanye nini? Achukuliwe.
Okay. Naona muda utakuwa haututoshi. Madini mengi sana. Madini ni mengi sana. Mimi kwanza nikushukuru kwa sababu umenifungua mimi kama
Asante.
Mm.
kijana pia, lakini hata kijana pia ambaye anatutazama sasa hivi atakuwa amefunguka kwa namna moja ama nyingine. Labda tumebakiwa na dakika moja sasa, nataka ufanye hitimisho kwa sekunde kadhaa hivi, alafu tufunge kipindi chetu.
Okay. Hitimisho iko kwamba kwa wale vijana ambao wameokoka sasa wako makanisani, wanapaswa waende kwa wachungaji zao na wawafanyie maombi ya deliver, kuwatoa huko kwenye hivyo vifungo, na wanatafuta sadaka ya kuzivunja hizo maagano, sababu
Okay.
Mm.
walizinunua.
Okay.
Yaani unajua automatically kila kitu ni sadaka. Kwa hata unapotaka mwanamke akishampa tu pesa amejiconnect na yeye, kuna kitu kinafanyika.
Mm.
Wawaombee. Wale ambao bado hawajaokoka wana nafasi ya kufanyaje?
Ya kuokoka.
Ya kuokoka. Ndio njia pekee tu. Kwa sababu hata akienda huko kwa ibilisi bado ataambiwa hivyo hivyo. Hitimisho, mimi nasema vijana wampokee Yesu. Kwa sababu ninachokiamini, kuna vijana ambao wameharibika kwa sababu ya wazazi.
Okay.
Sasa kijana hawezi kwenda kusema nahitaji msaada kwa mzazi, mzazi mwenyewe ameshakuwa mtu mzima, yeye mwenyewe alishaharibika. So maandiko yanatuambia ikitokea laana kwenye familia inachukua vizazi vinne, na hicho cha nne kitaisha kama itafungwa na mtu. Kwa hiyo kijana anaweza kaja reverse kwenye familia.
Mm.
Kama kuna tatizo la umaskini, anayezaliwa pale ndo anakuja kulimaliza. Kwa hiyo kijana anatakiwa aseme hivi, nimezaliwa kwa hii familia kuja kustopisha hizi matatizo. Kwa hiyo asiwaze kwamba niliharibiwa na wazazi, nilisukumwa na nani. Kuna mtu mwingine alifiwa, mimi mwenyewe actually ni yatima mstaafu. Mbona naweza kukufundisha na sikufundishwa na mtu? Hakukuwa na baba wala mama.
Pole sana.
Kwa hiyo kumbe inawezekana.
Kwa hiyo kuna yatima wastaafu.
Yes. Kuna yatima ambao bado wanalelewa na kuna yatima wastaafu. Kwa hiyo hakuna sababu. Yaani tunahitaji mtu asiyekuwa na sababu.
Na hizo
Mm.
Unanielewa? Kwamba nilisababishwa.
Mm.
Asiwepo binti wa kusema nilisababishwa. Kwa sababu ukisema mimi nilisababishwa, mimi nitasimama, wazazi hawakuwepo, aya nilisababishwa na nani?
Okay.
Kumbe mtu ana wazazi wake tena anakuwa mjinga. Kwa hiyo wazazi wote tuwaondoe ili wasisababishwe.
Mm.
Pasitaki kuona kijana anayesema nilisababishwa. Tunahitaji kijana ambaye anaweza kaamka usingizini kuanzia hapo alipo, anaweza kubadilisha kitu kwao, kwa wazazi wake na kwa marafiki zake na kwa wadogo zake, na season yake ikawa nzuri. Tumeelewana?
Sawa sawa.
Tumeelewana vizuri?
Sana.
Mm.
Lakini kwa kumaliza kabisa, nawakumbusha wasichana kwamba kijana aoi binti kwa sababu ni mrembo, anataka binti mwenye akili.
Mm.
Kwa hiyo ni bora uwe na akili na urembo ufate.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mm.
Lakini pia nataka niwakumbushe mabinti, hakuna kijana unaweza kumtengeneza kwa matumizi yako. Sahau hiyo. Uwe unaomba sana, usitamuombea atabadilika.
Mm.
Mtu anabadilishwa na Mungu kwa matumizi ya Mungu, alafu ndo unampata wewe.
Okay.
Kwa hiyo usitegemee kubadilisha binti wala kubadilisha kijana, kwa sababu hakuna aliyeumbwa kwa ajili hiyo. Mungu ameumba mwanadamu kwa matumizi yake. Sasa tunakutana kwenye matumizi ya Mungu ndo tunapeana kama bonus. So usitegemee huyu nitambadilisha, never ever. Hawezi badilisha jiwe. Ukilitoa kwenye maji linakauka, ukilirudisha jiwe. Niseme tu jamani, karibu kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na YouTube. YouTube unaandika M Bashumika. Facebook unaandika Mary Bashumika. Mbali na hayo nakuwa mtumishi wa Mungu, lakini mimi pia ni MC. Ndio maana najua zaidi kwa sababu nimejifunza sana, nimeona ndoa nyingi, tunafanya discussion na maharusi watarajiwa, tunawashauri nini wafanye.
Sawa.
Kwa kama kijana unataka kuoa, binti unataka kuolewa, basi niko hapa. Hata kama niko Dar es Salaam naweza kufika nchi yoyote na sehemu yoyote. Lakini Instagram pia unaandika Mary Bashumika. Asanteni sana. Namba zangu za simu ni 0717 4961 12, Tigo ya 17 496112. Unaweza kunipigia simu na kuniuliza maswali yote ambayo unayahitaji. Na tunaweza kuorganize tukafanya mkutano tukaongea na vijana. Tunahitaji watu wasiokuwa na sababu.
Mm.
Wacheni visababu. Amkeni usingizini mfanye yenu.
Yeah.
Na hiyo ni sababu hiyo. Madam, la mwisho la kumalizia.
Mi bwana mtumishi amemaliza.
Amemalizia kabisa.
Kikubwa tu kila mtu atambue nafasi yake, kama kijana, kama binti. Binti usipotambua nafasi yako utaburuzwa. Kijana usipotambua nafasi yako utapata mke ambaye sio sahihi na atakusumbua. Mwisho wa siku hakuna utakapofika. Kila mtu atulie, Mungu ampe wake.
Asante. Bwana, vijana tunao nafasi pia kumrudia Mungu, kwa sababu kijana ambaye anatambua thamani yake ni yule ambaye yupo kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Ni pointi ambayo ni moja kati ya pointi ambayo nimeichukua pia, si ndio? Lakini pia nimempenda bure.
Mm.
Pastor Mary, kama alivyokuambia unaweza ukapita pia kwenye vyanzo vyake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata yale masomo yake ambayo anayafundisha. Hili ni moja tu kati ya masomo ambayo anayatoa, na kuna vingi ambavyo najua mnahitaji kuvifahamu kutokana na alichokizungumza hapa. Mna maswali mengi, ni labda niwaahidi tu, huu ni mwendelezo.
Mm.
Subiri part 2. Endelea kusubscribe, hakikisha una like, kama una swali lolote una comment hapo chini, na atakuja pia atalijibu na waahidi. Mimi naitwa Allen Sniper, hii hapa ni VOT Media. Asante na kwaheri mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera nilikuwa na Comic Cliff, lakini pia Mausha Prasta wamehakikisha kwamba sisi tunaonekana vizuri kabisa. Asante mpaka wakati mwingine.